Now, hebu niongee kidogo juu ya harufu ya kibali, manukato ya kibali. Nianze kusema manukato ni kunukia vizuri au ni harufu ya kupendeza, harufu ya kuvutia. Manukato. Na sio manukato yote ni ya kibali. Sio manukato yote yanaleta kibali, hapana. Wengine wanakuwa na manukato ambayo simply wana fight harufu mbaya. Kuna mtu anaweka manukato kufight, anataka ende against harufu mbaya. Miili yetu, hata nguo zetu sometimes zinaweza kuproduce harufu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo unaifight ile harufu kwa kuweka manukato. So wengine wana fight tu hiyo hali, lakini sio kibali. Lakini yapo manukato mengine ambayo huwa mtu anakuwa na manukato hayo kwa ajili ya kibali, haweki kwa ajili ya kupata harufu nzuri. So wengi manukato yao ni harufu nzuri, wana fight harufu mbaya. Nafikiri umenielewa. Wajaribu kutafuta tu harufu nzuri kufight harufu mbaya. Lakini manukato ambayo yamewaleta hapa, ambao mnatakiwa mpakwe, ni manukato ambayo yanaleta kibali. Kibali ni nini kwa ufupi? Kibali kinaweza kuwa na mafafanuo mengi sana. Tunaweza kuwa na mafafanuo mengi sana juu ya kibali. Lakini nataka tupate mafafanuo haya leo. Kibali ni nini? Kibali ni ile hali ya kuonekana zaidi ya mwingine, si kwa sababu ya sifa, ila ni kwa sababu ya upendeleo. Kibali ni kuonekana zaidi ya wengine au ya mwingine, si kwa sababu ya sifa, lakini kwa sababu ya neema ya upendeleo. Najaribu kuweka maneno tofauti tofauti ili uelewe zaidi. Ni ile hali ya kuchaguliwa miongoni mwa wengi au zaidi ya wengine, si kwa sababu ya sifa, no, si kwa sababu ya sifa, ila kwa sababu ya neema ya upendeleo, au upendeleo na neema, au neema ya upendeleo. So unakuwa chosen au una deserve kwa sababu ya neema ya upendeleo. Sasa kile kinachokufanya uattract attention ndo kinaitwa smell of favor. Kwa mfano, kama kuna harufu nzuri sehemu, inaweza ikamfanya mtu akakaa comfortable sehemu hiyo kuliko sehemu yenye harufu mbaya. In short, harufu mbaya inafukuza watu au inaondoa ule utulivu, lakini harufu njema ina attract watu kukaa au kuja karibu. So ile harufu inaitwa harufu ya kibali, ndiyo inazaa kibali. Hello. Na niseme hivi, ukienda katika maandiko, mwanamke hapaswi tu kupata harufu ya kibali. Usiniulize about a man, tuongelee mwanaume leo. Mwanamke hatakiwi tu kuwa na harufu ya kibali, ila anatakiwa awe na harufu ya kibali kwa ajili ya wengine. Au niweke namna hii, mwanamke tu hana harufu ya kibali kwa ajili yake, ila anagawa kibali. So you need to reach a level ambao wewe unagawa kibali. Siku moja Yesu aliteswa, wote mnajua. Na baada ya kuteswa akafa. Alipokufa akazikwa. Katika sheria za Kiyahudi ni lazima upakwe manukato unapozikwa. Na alikuwepo mwanamke mmoja ambaye yeye alitangulia kumpaka Yesu manukato. Tena Biblia inasema mahali walipokuwa wamekaa nyumba yote ikajaa manukato. Alikuwepo mwanamke mmoja, tena hakuwa hata na sifa. Maandiko yanasema huyu mwanamke alikuwa anaishi kwa shughuli za ukahaba, ambaye alikuwa amepata mali nyingi kwa ajili ya hiyo ukahaba. Maandiko yanasema akawa amekuwa tajiri kiasi kwamba akawa ametengeneza kibweta cha marham. Neno marham maana yake manukato. Neno marham ukisoma kibiblia inasema marham maana yake manukato. Okay? Kibweta maana yake ni box. Kwa akajitengeneza kibweta cha manukato. Na alikuwa anatunza mle manukato ambayo angeweza kuuza akapata mamilioni ya pesa baadaye. Kwa alikuwa na save, kwa lugha nyingine kama alikuwa anaweka kibubu. Kwa alijikuta amekuwa tajiri wa manukato. Lakini alipotaka kutubu akaenda kwa Yesu Kristo. Wakati analia miguuni mwa Yesu, hakuona kuna kitu kingine kama sadaka akitoe kwa Yesu isipokuwa ni yale manukato. Maandiko yanasema alipoona Kristo Yesu amemkubali, naongea na wanawake hapa.
Alipoona Kristo Yesu amemkubali, akaona hakuna nitakachotoa kama sadaka kwa huyu mwanaume, akachukua yale manukato yote aliyopewa, akaja akapasulia miguuni mwake. Watu walipoona walikasirika, maana Biblia inasema nyumba ile ilijaa manukato yote. Watu wakasirika. Maandiko yanasema Yuda akamwambia Yesu ya kwamba wewe umetufundisha jinsi ya kuwajali masikini. Kama manukato haya yangeuzwa, tungeweza kuwalisha maskini watu wengi sana. I mean maskini wengi mno. Maskini wange benefit na manukato. Yesu akawajibu jibu moja, akasema mwanamke huyu ameniwahi kunipaka manukato kwa sababu ya maziko yangu. Amenipaka manukato kwa sababu gani? Ya maziko. Kwa hiyo walikuwa wakitaka kuzikwa wanawekewa manukato. Lakini Yesu alipozikwa, jioni yake kabla ya Sabato lilikuja kundi la wanawake, kwa wale mnaosoma Biblia. Biblia inasema wakiabeba manukato wampake. So you see, mwanamke hatengwi mbali na manukato. Hata ingekuwa ni katika hali ya kawaida, hatengwi mbali na manukato. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wanaweza kubeba manukato. Na mwili wa Kristo waliotaka kupaka manukato, sitaki kuingia ndani sana, nimekuambia sitafungua maandiko mengi. Mwili wa Kristo ambao unataka kupaka manukato, tunafundishwa kwa kitabu cha Efeso kwamba mwili wa Kristo ni kanisa. So kanisa lolote ambalo halina favor ya wanawake, that's not a church. Wamenyamaza upande huu. So wao walitaka kupaka mwili wa Yesu Kristo manukato. Mwili wa Yesu ni nini? Mwili wa Yesu ni kanisa. The church is the body of Christ. Na kwa sababu mwili wa Yesu ndiyo kanisa, wanawake ndio wanaweza kuweka smell of favor kanisani. A woman is a symbol of a church. Wanawake wakiacha kuomba humu ndani, hali imekwisha. Wakiacha kutoa humu ndani, hali imeharibika. Wakiacha kufagia humu ndani, hali imekufa, kwa sababu mwanamke ameweka kama symbol ya nini? Ya kanisa. So Biblia inasema wale wanawake walikuwa tu hawatumii manukato. Sio kwamba leo nakupaka manukato ili upate favor. No, ni manukato yako sasa yalete faida wapi? Au nisikie. Yalete faida wapi? Na utoa neno kanisa, sema mwili wa Kristo. Yalete faida wapi? Kwa mwili? Mwili wa Kristo ni nini? Mwili wa Kristo ni nini? Now, Kristo Yesu. Okay, tunamuona yule mwanamke wa kwanza alipaka Yesu manukato kabla ya kuteswa. Hao wengine kundi la pili kaenda kumpaka manukato baada ya kuteswa. Maanake before Yesu hajachakaa alipaka mafuta. Alipochakaa wakaja wengine wakampaka mafuta. Wanawake wanatakiwa waangalie kanisa linachakaa wapi. Ndio kazi ya wanawake. Mwanamke yote ambao uko hapa kanisani, ambao unakuja tu kupokea baraka ukimbie, wewe sio mwanamke wa kanisa. Mwanamke wa kanisa analeta manukato kanisani kwenye mwili wa Kristo, ili pasiwepo na harufu humu ndani, ili pasiwepo na upungufu humu ndani. So nikienda kwa kuanoint leo, ni ili mwili wa Kristo uwe na harufu nzuri yakini yenye kibali. Shika mwenzako mkono, mwambie najua kwa nini umekuja leo. Upokee kibali ukapate hela ukimbie moshi. Mnapata kibali because Christ anataka mtunze kanisa lake. Mshike mwenzako mkono, mwambie utapata kibali. Mwambie kwa nguvu zote utapata kibali, utapata neema, utapata baraka teletele, ili ufiche mwili wa Kristo, uondolee harufu. Na mwili wa Kristo sio mumeo wala sio mpenzi wako, ni kanisa. So Biblia inasema Mariam Magdalene wakati ameenda alfajiri na mapema. Ukisoma ile kitabu kile cha Yohana, Biblia inasema wakati ameenda alfajiri na mapema, wakaenda kuangalia mwili wa Yesu Kristo. Walikuwa wanaenda kwa the third time. Kwa sababu ya kwanza ndio mwanamke aliwatuwakilisha kabla Yesu hajafa. Ya pili ni ile jioni wakati Yesu anazikwa. Alipo asubuhi walikuwa wameenda tena. Hawataki harufu itoke. Walipoenda ya tatu ndio wakakuta amefufuka. Kwa hiyo hawakuacha kuupaka mwili mafuta, hawakuacha kuipaka mwili manukato mpaka ulipofufuka. Usiache kulipaka kanisa manukato mpaka itakapoinuka. Wanaitikia wa upande huu peke yao. Na Nasema usiache kulipaka kanisa manukato mpaka litakapofufuka, mpaka kwaya itakapofufuka, idara ya vijana ikifufuka, idara ya wamama ifufuke, watoto wafufuke, vijana humu ndani wafufuke, wafanyabiashara wafufuke, waombaji wafufuke. Endelea kupaka manukato. Ndio maana tumewaita kuwapa nini? Manukato. Na sehemu zote hizi tatu zinazohusisha manukato hakuwepo mwanaume. Yule wa kwanza mwanamke alimfuata akampaka. Yesu akasema amenipaka mafuta kwa ajili ya maziko yangu. Haya, wale wengine Yesu alipotandikwa jioni wakasema wameshamchakaza pale msalabani, yale manukato aliyopakwa ameshaisha. Wakaenda jioni kumpaka mafuta. Wakaona haitoshi. Asubuhi Jumapili wenyewe walikuwa washasahau kama anafufuka. Wenyewe wanachokitaka tu mwili unukie. Na kuna wengine hamuelewi, wanapakaje, walikuwa wanaenda kufukua. Katika Israeli hawaziki chini kama sisi. Katika Israeli wanachonga mwamba, wanatengeneza chumba kama chumba cha kulala. Wanaweka mwili. Kwa hiyo unaweza ukafungua ukaingia. Unaweza ukafungua ukaingia. Ukishafika siku 40, ule mwili ndio unatolewa, unachomwa moto, inakuwa majivu, alafu anatunza majivu. Hawaziki kama sisi. Kwa mtu anawaza, kwa hiyo kwa naenda wanafukua. Wenzetu hawaziki kama sisi. Sisi tunawachukiaga maiti zetu. Waafrika sisi maiti tunazichukia. Nilikuwa naona kwa kijijini kwetu tunaimba Rwakugoba. Sunana na ujua. Rwakugoba, Rwakugoba toligaruka kandi. Yaani wimbo ni mbaya nikikutafsiria. Yaani ili kabila ili wanamuimbia marehemu yamekukuta na hautarudi. Wakati huo kuna mtu anajua hiyo kabila hapa? Unajua wimbo unavyoimbwa? Rwakugoba, Rwakugoba, Rwakugoba toligaruka kandi. Twa afu wakati huo analia Rwakugoba. Afu wimbo ni mbaya unafanya marehemu amini ndugu wa marehemu analia. Yaani imagine eti wimbo yamekukuta, yamekukuta, yamekukuta hutarudi tena. Yaani hapo ni koleo. Chwa. Waafrika tunamzikaga mtu vibaya. Sijui mtu anapokufa Afrika why anachukiwa sana. Wanashindilia. Sasa siku hizi kuna ile kujengea. Unasikia wewe, hebu pima vizuri. Kinawekwa kifuniko kizito. Alafu kile kifuniko kanawekwa ka cement. Hadi padri mchungaji anabidi asubiri cement ikae vizuri. Yaani wanahakikisha atoke. Wanawaza ingekuwa ni kufufuka kweli. Sasa Wayahudi hawaziki hivyo. Haleluya. Wayahudi hawaziki hivyo kama nyie. Wayahudi wanakutengenezea kichumba hivi, wanachonga kwenye mwamba. Wanachonga, alafu lile kaburi wakishaka siku 40 wanachoma ule mwili, alafu wanasafisha mle ndani, wanachukua ile majivu, mtu anakaa nayo nyumbani akitaka kukaa nayo au akitaka kutupa baharini, vyovyote vile. Wanahakikisha mtu wao wanakaa naye siku 40 at least. Lakini mle ndani wakishapasafisha, wanakuja wanazika mtu mwingine pia. Kwa yale makaburi yalikuwa yanauzwa, kama nyie mnavyouza majeneza, wao wanauza nini? Makaburi. Kwa hiyo ndio maana wanawake walikuwa wanaweza kwenda wafunguliwe ile mlango waingie kumpaka nini? Sasa uelewe sasa. So lakini Biblia inasema hivi, wakati ile kaburi ilikuwa likifungwa, kulikuwa na jiwe ndio ilikuwa linawekwa pale kama nini? Kwa hiyo walipoenda asubuhi walikuta kuna jiwe kubwa. Wakawa wanajiuliza nani atawatolea, lakini wakaliona jiwe liko pembeni. Lakini point yangu sio kufufuka kwa Yesu hapa. Point yangu ni kwamba walikuwa wanahakikisha mwili wa Yesu haukai bila manukato. Mwili wa Yesu ni nini? Wanawake, mwili wa Yesu ni nini? Kanisa inafananishwa na nini? Na mwili wa Kristo, lakini pia inafananishwa na nani? Na mwanamke. So hatukupaki mafuta ili ukapate hela za Krismasi. Hello? Nikupe andiko. Rokugoba. Ai. Shindwa. Piga kelele, sema shindwa pepo. Now, twende kitabu cha Luka 1:28. Sema highly favored. Neno highly favored maana yake ni above others. Unaenda unakuwa high. Soma wote, akaingia.
Salamu. Now, Biblia ya Kiswahili inatafsiri kama neema. Now weka NIV. Kwa Kiingereza tuseme wote, the angel 1 2 3. Greetings. Now, anasema you are highly favored. The Lord is with you. Now, kuwa favored, write down. Kuwa favored maana yake ni Mungu kwa upande wako. Ay, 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 ay. So tunapokupaka mafuta, wanaitikia wanne eti watatu eti. Tunapokupaka mafuta leo, maana yake ni katika chochote utakachokitaka, Mungu anakuwa upande wa nani? Jesus Christ. Ningekuwa wewe ningetaja jina langu. Ay, ay, ay. Mungu atakuwa upande wa nani? Tangu leo Mungu atakuwa upande wa nani? Mkijikuta mko wanane, wewe ndio unahitaji hicho kitu, Mungu atakuwa upande wa nani? Mkijikuta mko 10, afu Mungu wewe unataka hicho kitu, Mungu atakuwa upande wa nani? Mkijikuta mko 30, wote mnataka hicho kitu, Mungu atakuwa upande wa nani? Biblia inasema you are highly favored, God is with you. So ukiwa unaondoka leo hapa, just know God is with me. Don't fear hata kama unaingia interview, hata kama unaenda kwenye kutafuta tenda, hata kama unaenda wapi, God will be with. Taja jina lako alafu sema God is with me. Taja jina lako alafu sema tena, eh? Eh? Tena. So Mariamu akasema no, no, no. So unaposema favor, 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 no, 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 favor manake God is with you. Manake Mungu yuko upande wako, manake neno Mungu yuko na wewe, manake katika wengine Mungu amekuteua awe na wewe. Ndio maana inaitwa upendeleo. Andiko la mwisho. Twende kwa grandmother Esther. Sura ya 2 mstari wa 15. Hata ilipowadia zamu ya Esther. Nataka ikitakapofika muda wako wewe, kibali kiongee. Yaani wanaitikia wengi sasa. Nasema kibali kiongee. Hata ilipowadia zamu ya nani? Nataka umtafute mwanamke mmoja humu ndani, simama, ambaye umjui au hujawahi kuongea naye, dada au mama. Naomba ukamkumbatie, umtie moyo, mwambie zamu yako itafika. Tafuta mwingine, tafuta mwingine, mwambie smile, alafu mkumbatie, mwambie don't give up, zamu yako itafika. Weka tena andiko hilo. Angalia. Hata ilipowadia zamu ya Esther. Kabla ya zamu ya Esther kulikuwa na zamu ya nani? Ilikuwa zamu ya wanawake. Sasa hivi ni zamu. Nyosha mkono sema hii ni zamu yangu sasa. Ngoja nikutie moyo. Uwe unafurahi wengine watangulie kabla yako. Listen, usiwe kuna watu wengine wanakereka, fulani yuko hivi, fulani maisha yake yako hivi, fulani maisha yake yako. Acha watu watangulie, waache. Zamu yako imefika, nasema. Rudisha pale. Hata alipowadia zamu ya Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye akutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme. Now, ngoja niwape nani kidogo. Esther alikuwa ni Myahudi. Najua wengi mnajua story kwa sababu ni wanawake wengi wanaipenda, but let me narrate in this way. Sema Esther. Esther alikuwa Myahudi. So, okay? Na mzazi wake ambaye anaitwa nani? Abihail. Abihail, sio Abigaili. Abihail jina la kiume. Alikufa. Okay? Akamwacha kwa mjomba wake anaitwa nani? Mordekai. Kwa hiyo Mordekai akamlea Esther kama mtoto wake, lakini alikuwa ni mtu na mjomba. Sasa kipindi wamechukuliwa utumwani, Esther akakuta kipindi hicho kuna mwanamke mmoja mbaradhuli asiyejielewa ambaye alikuwa ni mke wa nani? Wa mfalme Ahasuero.
Alikuwa anaitwa mwanamke Vashti au Malkia Vashti. Akamjibu mume wake majibu mabaya. Mume wake alikuwa ana fahari ya majimbo mengi. Siku moja akaandaa karamu, yani sherehe. Akataka kuonyesha fahari ya utajiri wake wa majimbo aliyokuwa anatawala. Na akaalika maamili, akaalika mawaziri, akaalika watu maakida. Akasema leo nataka kuonyesha fahari ya utajiri wangu. Akatuma ujumbe, kwa sababu katika sheria ya ufalme ule mwanamke alikuwa anakaa jumba lake na mwanaume jumba lake, na ulitakiwa kwenda kwa appointment katika ufalme wao. Lakini so akapelekewa barua kwamba mfalme anasema jiandae, utaenda, atakuwa anaonyesha fahari. Moja wapo ya fahari anataka kuonyesha ni wewe, jinsi ulivyo. Yule mwanamke akajibu majibu ambayo wengi mnayajua. In short, akamkatalia mume wake. Mimi sitakwenda kujianika mbele ya watu pale. Mume wake akakasirika sana. Akatangaza, tangu leo huyu sio malkia, nataka kupata malkia mwingine. Na ili asifanye makosa, ikabidi aweke mashindano ili apatikane malkia bora. Maandiko yanasema wakaweka mashindano si tu kwa wenyeji wa nchi hadi na wageni, kwa lugha nyingine wakimbizi au watumwa. So watu wakaenda wakawaambiwa hata watu wageni wanatakiwa kwenda, na miongoni mwa wageni alikuwepo nani? Esther. Alikuwepo mtu mmoja ambaye alitakiwa kuwapa chakula kizuri, wanatengwa, kazi yao ni kula na kujiremba. Esther akakataa. Akamwambia yule Hegai kwamba mimi nataka vitu ambavyo havinitii unajisi, kwa sababu hao walikuwa wanafanya vitu, kila kitu, vitu vya ajabu ajabu. Maandiko yanasema wakati wanapelekwa, Esther akamwomba, naomba mimi nisitangulie, wapeleke hao mpaka waishe. Kwa akapelekwa, mnafahamu, mnapita mbele ya mfalme, watu wanakagua, wanatoa marks. Esther akakataa, akasema nataka kuwa mwisho. Mimi niwaambie, nina imani Esther alikuwa anaomba. Ukitaka kupata vitu ambavyo wengine hawana, wewe fuata kanuni za Mungu, usifuate kanuni za kidunia. Siku utakapoanza kusema nimepata kazi kwa sababu hii, nimepata hiki kwa sababu hii, Mungu aweze kukupa favor. So kwa nini Esther akae muda mrefu? Maana anasema mfalme alichoka, akamwambia jamani, naomba labda mashindano yawe siku nyingine. Sio ni kitu. Kitu kwa kinafanya sione kitu. Ngoja niwaambieni, itakuwa ni prayer ya Mordekai na Esther. Kwa mfalme haoni chochote. Maana akasema amebaki mtumwa mmoja hivi. Ndio akamleta Esther. Lakini kitu ambacho hamkijui juu ya Esther, mojawapo ya uoga wa Esther, Esther alikuwa mkubwa sana. Watu wengi mnamuonaga hata kwenye video filamu wanasema eti Esther kadogo hivi. Esther alikuwa ni goko. Alikuwa ni grandma. Alikuwa ni mkubwa, ndo mojawapo ya hofu ya Esther. Na ndio maana hakutaka kuchukua vile vitu vya kujipamba kama mabinti, kwa sababu aliona vimfai. Kwa hiyo na alijua hapa ni Mungu tu anipitishe. Nataka mtu aliyefika level anasema nataka Mungu tu hapa. Mimi sitaki mtu ambaye anafikiri ataolewa kwa sababu ya sura yake. Huyu sio namzungumzia leo. Mimi sitaki mtu ambaye anasema atapata kibali kwa sababu ya jinsi alivyo. Mimi nataka mtu ambaye anasema mimi hapa ni Mungu tu, sio haya hapa. Wataalamu wa Biblia wanakadiria Esther alikuwa na miaka kati ya 60 mpaka 75. Lakini why wengine hawakuonekana? Favor, hebu andika. Favor inaficha udhaifu wako wote. Andika. Kibali kinaficha udhaifu wako wote. Miaka mingi unaonekana midogo. Kama sifa inahitaji miaka mingi na wewe ni mdogo, unaonekana mkubwa. Yaani favor inakuqualify mahali ambapo unakuwa disqualified. Hawajui maana ya favor hawa ndugu zangu. Favor ndo kazi ya favor. Favor haitaki mtu aliyekamilika. Favor inamtaka mtu ambaye hana hiki, hana hiki, ndo favor inakuja sasa. Hakuna favor kama kila kitu uko perfect. Wale walitangulia kwa sababu walijiamini wako poa. Hello. Hello. Umeandika? Favor inatafuta mapungufu. Kibali kinatafuta mapungufu. Nimewahi kuona hata kwenye jamii wanasema fulani huyo ataweza. Favor ndo kazi yake. Favor inatafuta watu kama hao. Kama uliwahi kuambiwa uwezi, Favor inakuhitaji. Kama uliwahi kuambia uwezi, favor inakuhitaji. Weka andiko tumalize. Hata ilipowadia zamu ya Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Sasa wewe kusema kibali, wasema Esther alikuwa mzuri sana. Wala hiki kibali kinachozungumzwa hapa, maana yake ni akuwa anafaa, lakini ukimwona tu kibali kinaongea, kinamweka pembeni. Favor will speak for you. Favor will fight for you. Favor will answer for you. Nasema hivi, favor itakufanyia ambavyo wewe hauwezi kufanya. Kama unaamini pia kelele, sema napokea kibali. Kwa mara nyingine,